Twende tu, twende tu.
Wakati tulikuwa kwa uwanja, jamaa wakaanzisha mbio kutoka distance ya kutoka Bokoli kwenda mahali panaitwa Beni Captain. So wakati huyu jamaa wakati alienda tu sawa, venye unaelewa tu venye mtu anaweza toka mbio, but on the way coming back, sasa story ikawa kwamba huyu jamaa amecollapse kidogo, ikawa kwamba anasaidiwa na ambulance.
Leo sikukuwa karibu, nilikuwa mbali kidogo, ndio nikaambiwa watu wanakuja kuniambia ati kijana ile alienda interview huko alifaint na akaanguka akakufa.
Aliambia tu atakuja Juma, ataenda nini kwa uwanja Jumatatu. Sasa mimi nimejua tu ako kwa uwanja. Sasa imekuwa masaa 6 hapa, alafu naona mtu anasimama kwa barabara ananiambia ati nani Dennis amefaint kwa uwanja amekufa. Sasa kukuja nimempata tu akimuingiza kwa gari.
Mtu ambaye ana afya katika mambo ya exercise, heri tu useme kwamba huwezi kufanya such exercise ndio alafu uchunge maisha yako, sababu unakumbuka kwamba in fact ile mahali tulipima jana haikuwa mahali parefu sana.